Natangaza kwamba neno lako Bwana lipate kupenya ndani ya mioyo ya watu wako. Fungua walio katika mateka, okoa walio katika vifungo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Sema amen. Bwana asifiwe. Ninataka kuzungumza habari fulani ya hadithi ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa Msamaria. Bwana asifiwe. Na hadithi hii inaanza wakati Yesu anapita, alikuwa amechoka na akafika mahali kwa kisima kinaitwa kisima cha Yakobo. Na sasa Yesu alikuwa amechoka, ikamlazimu kukaa pale na kutulia ili aweze kupumzika. Bwana asifiwe. Na sasa Yesu alipokuwa amekaa pale, akaanza mwanamke huyu akaja, basi wakaanza masemezano ama mazungumzo yakaendelea. Na kabla sijasonga mbele sana, nataka nikurudishe pia mwanzo katika kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema kwamba Mungu akaupenda ulimwengu na vyote vilivyomo vilikuwa vinapendeza. Lakini jambo moja likafanyika, mpendwa msikilizaji, kuna kitu kiliingia ndani ya dunia ambayo ni dhambi. Na wakati dhambi imeingia katika dunia, uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukawa mbali. Mwanadamu sasa akaanza kuishi maisha ya kuteseka ama maisha ambayo hakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Ni kwa sababu ya dhambi. Na sasa mwanadamu akaishi katika mateso. Mungu akasema, wewe mwanaume utatoa jasho ndiposa ule, na wewe mke utapitia machungu hata wakati wa kujifungua. Ni kwa sababu mambo haya hayakukuwa, lakini dhambi ilipoingia mambo haya yakaingia. Mstari ambao sijasoma ni Yohana 3:16. Maandiko inasema, na kwa jinsi hiyo basi Mungu akaupenda ulimwengu. Na kwa sababu gani Mungu aliupenda ulimwengu? Dhambi ilikuwa imemkandamiza mwanadamu, na sasa Mungu akamhurumia mwanadamu, akaamua kutoa mwana wake wa kipekee. Na maandiko inasema ili yule yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kulinganisha upendo huo ni kama mtu huyu ambaye aliwapenda akanunua filta hii ili wewe mkaaji wa Kibera na Kianda ukaweze kupata maji safi na ikuepushe kutokana na magonjwa au maradhi. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nirudi pale kwa masemezano katikati ya Yesu na mwanamke huyu Msamaria. Maandiko yanasema, mwanamke anasema, imekuwaje tena sisi Wasamaria kutengamana ama kuja karibu pamoja na Wayahudi? Ni kwa sababu Wayahudi na Wasamaria hawakufaa kuingiliana. Ni kwa sababu ilichukuliwa kwamba Wasamaria walikuwa watu ambao hawamwamini Mungu, walikuwa watu ambao walikaa katika dhambi, walikaa katika ukahaba, walikaa katika maisha duni, na sasa hawakufaa kukaribiana tena na Wayahudi. Lakini Yesu akasema, nataka nikupe maji, na maji nitakayokupa yatakuondolea kiu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu kiu. Mwanamke huyo akasema, utachotaje maji na hata huna mtungi? Yesu akasema, maji nitakayokupa, maji haya yatakuondolea kiu. Na Yesu akamwambia, nataka uende kwanza ukamwite mume wako. Mwanamke huyo akasema, sina hata mume. Na Yesu anasema, hata ni ukweli, umesema ukweli, hata uliye na yeye sio wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Mwanamke huyu japokuwa alikuwa anateka maji, kuna hali fulani, kuna kiu fulani iliyokuwa ndani ya maisha yake. Na hata Yesu akasema, umesema ukweli, hata huyo mume ambaye uko na yeye sio wako. Ninaongea na watu hapa, huenda labda hali yako inaweza kulinganishwa na hali kama yule mwanamke. Umejaribu kutembea kutoka kwa mume mmoja au mwingine, na kama ni mwanaume unaoa ukifukuza. Hiyo ni kiu ambayo mchana wa leo ukiamini Yesu Kristo kama vile yule mwanamke, Yesu akamwambia, ninataka nikupe maji, maji yatakayokuondolea kiu. Ni kwa sababu huyo mwanamke kahaba hangetosheka hata na mume mmoja. Ndio maanake ako na Uzima, kuna maji ya uzima, uzima wa milele. Huenda umekaa, umeenda Tanzania, unataka angalau kuwe na mume, lakini ule unapata mnaachana na yeye, anakutwanga makofi, hamwezi kuelewana. Unajaribu kuoa, labda mama yako amekutafutia, amesema kwamba Otieno, kuna msichana nimeona mahali, hata akiingia hamna amani tena. Mchana wa leo ninalo tumaini kwamba ni Yesu Kristo, Yesu wa uzima. Wewe ukiamini, iwe ni ngumu gani, Yesu atakutoa. Huyu Yesu Kristo kwa namna mwanamke fulani aliyetokwa na damu miaka 12, lakini siku moja akasikia Yesu. Yesu anapita, mwanamke anasema nitajipenyeza mpaka niguse vazi la Yesu Kristo. Labda umekaa hapa na unapoenda nyumbani kuna ugonjwa fulani, kuna hali umesomesha watoto, wakimaliza wanakula miraa, wanakula madawa, wengine wao pengine umezika, lakini mchana wa leo kuna Yesu Kristo, Yesu wa tumaini. Watu wakiandaa, Yesu akiingia atabadilisha. Watu wamekudharau, wamesema kwamba huyu Anyango anapita mume watu, amekuwa mgonjwa. Mchana wa leo kuna Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu unaweza kuamua ukakataa mchana wa leo kwa sababu kuna Yesu, Yesu wa tumaini. Labda umekataliwa, umekuwa msichana ambaye ni mrembo, lakini ndoa imekushinda. Kuna yule mmoja ambaye atakuondoa kiu, utapata mume wako ukiokoka leo. Lipo tumaini. Sema amen.
Amen.
Dhambi imefanya watu wanatembea kwa waganga. Umeenda kule Migori, umeenda kule Tanzania, umeenda Mombasani, hakuna kitu kizuri ambacho unapokea, hakuna kitu. Umetumia pesa ambazo umeuza sukuma hata na omena, hakuna kitu kizuri. Umehangaika, umeenda kwa nyanya yako, amekupa ilizi, mambo imekataa. Mchana wa leo kuna Yesu Kristo, Yesu wa tumaini. Wengine wenu umejaribu kusoma, usionee kwa shida, maana ulevi imekukamata. Ukipata na 100 watu wanasema huyu kaa mbali na yeye, kaa mbali na yeye. Mchana wa leo ukiamini leo yupo Yesu Kristo, Yesu wa tumaini. Ukiamini leo kuna Yesu Kristo atakuondolea. Sema amen.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu ambaye umefika mwisho, umesema kwamba hii naye imenichokesha. Umejaribu kupata watoto, watoto wanatoka tu, kuna kitu kinakula. Umejaribu kunywa, kulewa, umetumia miraa, umetumia pombe mpaka umezeeka, hauna hata kiatu, unatembea chini kama mwenda wazimu. Watu wamekuita majina, wewe ndiye naongea na wewe. Kuna tumaini hapa, kuna Yesu Kristo. Kuna wengine wenu hapa umesoma vizuri, lakini magonjwa, lakini pombe imewakandamiza. Watu wanapotembea wanasema ona yule kijana amesoma mpaka university, lakini analewa, analala kwa mitaro, anasema hakuna, na kweli maisha yake hata hakuna. Mchana wa leo mimi nakwambia kuna Yesu Kristo. Toka kwa shimo, Yesu anakupenda. Alimwaga damu kwa sababu yako. Kwa sababu gani? Dhambi ilishinda ulimwengu, ndio maana Mungu akamtoa Yesu. Yesu ambaye akamwambia mwana wa mwanamke, mwanamke akasema kweli wewe ni nabii, kweli wewe ni nabii. Maana alimwambia mambo ya kwake. Mchana wa leo kuna Yesu Kristo ambaye unaweza kusema siondoke hapa, nimejaribu, nimeenda kanisani, lakini hii kitu imekaa na mimi. Watu wamekuita majina kwa sababu ya hiyo, lakini mchana wa leo kuna Yesu Kristo, kuna Yesu Kristo. Hebu inua mikono yako, mwambie Yesu. Inua tu mikono yako, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Unajua shida inaweza kugonga mtu mpaka hata kusema Yesu hawezi taka, kwa sababu amewekwa katika kaburi. Lakini mchana wa leo ninapotaka kumaliza, ningependa niombe na mtu ambaye anasema kwamba leo hii nataka kubadilisha. Unaweza kuwa wewe ni kijana kama mimi, lakini pombe imekufanya umekuwa kibogoro kama mtu wa miaka 100. Toka kwa hiyo ujinga. Yesu anakupenda, anakuhitaji. Wachana na hiyo ujinga, toka hapo. Yesu anakupenda, anaweza kukubadilisha, anaweza kukubadilisha. Wewe ni msichana, lakini unaonekana kama ule nyanya wa miaka 90 kwa sababu ya pombe. Nyanya yako alikunywa pombe mpaka akazikwa, hakuoleka, na hiyo shetani imekukamata. Lakini mchana wa leo Na anza kupiga picha ya mahali ambapo umetoka. Si hata wewe unaona kuna hali ambayo imekulemea, umekaa nayo mpaka imekuzoea. Inamisha tu kichwa katika jina la Yesu. Vile umeinamisha kichwa chako, unaweza kutafakari. Kama unataka, unasema kwamba siku ya leo nimechoka, hii mizigo sitaibeba tena. Kuna Yesu Kristo akamwambia yule mwanamke, nitakupa maji yatakayotuliza kiu chako. Kama uko pale na moyo wako unasema siku ya leo nataka kubadilika, nataka niondoke hapa, hii pombe nikiwachana nayo, ninataka nitoke hapa, hii miraa sitakula tena, nataka nitoke hapa na niende kwa mume wangu, nimechoka, nimechoka kulala na wanaume wa watu, nataka nitoke hapa, Mungu anipe nyumba yangu. Inua mikono yako kama ndio mtu unasema nataka huyo Yesu mchana wa leo. Inua tu mikono yako, usiogope, kwa sababu wakati jambo hilo linakukula unakuwa peke yako. Wakati unateseka uko peke yako, hakuna mtu anakusaidia kupitia hiyo machungu, ni wewe peke yako. Kama uko pale na unasema leo nahitaji Yesu, inua mikono yako, inua tu mikono yako, tutaweza kuomba na wewe na Mungu atakusaidia. Asante kwa hizo mikono. Inua tu mikono vizuri, inua tu vizuri. Mashemasi mtanisaidia. Kama umeinua mikono yako hivyo, inua, nataka uinue vizuri. Mkataa huyo shetani mchana wa leo. Mwambie Bwana, sitaondoka hapa vile ambavyo nimekuja, nimedharauliwa sana. Mungu anaweza kubadilisha. Na nataka tusimame kwa miguu. Kama vile umeinua mikono yako, inuka kwa miguu yako. Inuka kwa miguu kwa jina la Yesu. Mashemasi mwasaidie hao ambao wameinua mikono yao. Inua tu vizuri ili ukaweze kuelekezwa kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Aya, tusimame kwa miguu yetu, na wale ambao wameinua mikono, nataka msonge hapa mbele. Kuja, kuja mama, kuja, kuja. Saidia ule mama aliye pale nyuma, ameinua mkono wake kwa jina la Yesu Kristo. Kuja mama, mtasaidia mama huyu mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mikono watu wameinua hapa na labda wamerudisha chuma. Nataka nikwambie huyu Yesu ambaye tunaongea kuhusu maisha yake, huyu Yesu ambaye tunamuongelea anaweza kukubadilisha. Anaweza kukubadilisha. Asante kwa hao. Wale wengine tunaweza kusimama kwa miguu yetu kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Tunataka kuomba pamoja na wewe. In the name of Jesus. In the name. Na kama unataka kuja mbele, kuja, kuja. Asante, asante kwa jina la Yesu Kristo. Kuja tu kama bado wewe ambaye unasema kuna kitu ambacho nataka Bwana anitendee leo. Nimechoka kukaa na kuishi maisha ambayo ninalia kila wakati. Wewe haukuumbwa ili ukalie kila wakati. Kuna Yesu wa tumaini. Kama uko hapa mbele, inua mikono yako. Bwana akutendee. Inua tu mikono yako na rudia mambo haya. Sema Yesu Kristo. Nataka useme kwa sauti kwa sababu ni wewe unaokoka. Sema Yesu Kristo, nimekuja mbele zako. Mimi kama mwenye dhambi nimejitoa na nimeweka maisha yangu mbele zako. Naomba uingie ndani yangu ili ukaweze kuniokoa, ili ukaweze kunisaidia. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Leo hii nimeokoka. Mimi ni wa Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu nimeokoka na nimeamini. Basi funga tu macho yako kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kufunguliwa kwa maisha yako. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mateka, kila nguvu za shetani, achilia maisha yao katika jina la Yesu. Wapendwa hawa vile wameokoka, Mungu mfalme wa amani, naomba Roho wako shuka ndani yake, wasaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, sema amen. Watu wa mwisho nataka kuomba nao ni watu wako na matatizo. Usikuja hapa, simama tu hapo na uinue mikono yako. Nyinyi ambao mmeokoka, songa pale, Mungu atawasaidia. Mmeshaokoka, sema amen. Wale ambao wako pale na matatizo tofauti, inua mikono yako, nitaomba na wewe mahali huko. Inua tu mikono yako. Asante kwa jina la Yesu, na ufunge macho yako. In the name of Jesus Christ, I break every chain, every spiritual altar in your life. I speak healing in the name of Jesus. Natangaza kupona katika jina la Yesu. Enyi magonjwa, Mapepo ya kuzimu, mapepo ya kaburi, toka, achilia maisha yao. Natangaza uhuru wa maisha ya watu hao, natangaza uhuru wa maisha ya watu hao. Wale ambao wana magonjwa, natangaza magonjwa hiyo yaanze kupona sasa. Kila ukoma kauka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila majitu ambayo mnainuka, kila uchawi kwa jina la Yesu nimewatangazia, achilia maisha yao, achilia maisha yao. In the name of Jesus, I speak freedom, I speak freedom, I speak healing in the name of Jesus Christ. Be set free now, be set free now, be set free now katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao hamna ndoa, katika jina la Yesu nimewatangazia kutoka hapa, Mungu akukutanishe na ubavu wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Asante, asante Pastor Charles, tunaweza keti tumalize. Asante sana. Ningependa kusema kuwa huduma ya The Bucket Ministry hatuna kanisa letu, lakini tunafanya kazi na makanisa. Pastor huyu ambaye amehubiri anachunga kanisa liko pale Forest, linaitwa Collecting Souls. Ikiwa ungelipenda kumtembelea, basi nakualika sehemu zile. Na ikiwa unaishi haya maeneo ya hapa karibu, na kualika hapa Pefa Community Church.